Kweli niliamini wanaume wote na meno ni mmoja. Ulianza na vijiahadi, ukaja na vijizawadi, lakini uliponipa ujauzito ukanikimbia. Hivi ulijua sitaweza kulea hichi kiumbe? La hasha. Kama Mungu yeye ndiye aliruhusu kiumbe hichi kiingie, basi na Mungu huyo huyo ndiye atakayeruhusu kiumbe hichi kikue. Mimi si mwoga kama ulivyokuwa wewe, ukakimbia majukumu yako kama baba. Mimi nitasimama nafasi yangu kama mama, na kiumbe hichi kitakuwa na nitakilea na kitapata haki zote kama wanavyopata watoto wengine, ila sitoweza kunyima haki ya kumjua baba yake. Atakujua, ila kamwe sitosahau machungu ulioniachia. Mimi nakuomba rudi huko ulipotoka, maana hapa nafasi ulishaichezea tangu mwanzo.
Shoga, shoga, mguu umekupauka, sura imekukauka. Hayo yote kwa sababu ya mwanaume. Wewe si nilikwambia usiolewe wewe? Oh, naolewa, oh, naolewa. Ona sasa unavyoteseka. Muone mtoto alivyokauka kama hivi la kiangazi. Shoga yangu, shoga yangu. Sasa hivi hamna maisha kuteseka kwa mwanaume. Sasa hivi maisha ni kuhangaika. Beba mwanao. Sasa hivi maisha ni kuhangaika shosti. Sasa hivi fursa kibao, wanawake wanapewa fursa, vijana wanapewa fursa. Kamatia fursa, lea mwanao. Ona sisi shoga zako. Tunanawiri tukakumatia fursa. Shoga, shoga, utakufa kwa mwanaume ukaacha ndugu zako na mama yako anahangaika kwa sababu ya uko kuvumilia kwako kwa mwanaume. Hivi visa kila siku maredioni, kwenye mitandao ya kijamii, uvisikiwe? Uvisikii? Shoga yangu, ulikuwa mwanamke, mwanamke ni wewe. Ulikuwa queen wa kitaa, ukipita wanaume wote wanatetemeka. Hadi si wengine kwa tuonekane. Huo ndio ukweli. Yaani shoga yangu, unanikera wewe. Mwanaume gani unamvumilia? Mwanaume kajaa shida, mwanaume kajaa tabu na matatizo, kuto kukupiga kila siku kija wewe una alama mke. Shoga mwenzangu, nakupa ushauri wa bure. Mwanaume wewe kashakuchoka, mwanaume hakutaki tena, jiongeze shoga, beba mwanao kalee mbele ya safari.
This is Amani Beat, ladies and gentlemen.
Shoga yangu, yaani mimi siwezi kuvumilia kwa mwanaume. Yaani nimepigwa, nateseka, navumilia kwa lipi mno? Sasa hivi dunia sasa hivi hamna kuvumilia kipigo. Sasa hivi ni kuhangaika. Mtoto kitu gani? Wewe unashindwa kubeba mwanao wewe? Ana uzito gani? Ana uzito kama jiwe wewe. Kuliko cha kipigo unachopata na mateso unayopata. Kisigino kimekukatika kama mzaa miaka 50. Pole. Mimi siwezi. Sio kama nakukejeli shoga yangu, nakwambia siwezi. Anaambia wewe bwana unanitisha tisha hapa. Piga miruzi hapa na nini tu hapo unanipigia kelele. Ya Rabbi toba Maulana. Dunia simama ishuke. Wewe bwana, una taibu. Kwa pesa gani uliokuwa nayo kusema ongeze mke wa pili? Talaka yangu utanipa. Mke wa pili sikubali. Kwa maisha gani uliokuwa nayo wewe? Huna kazi nzuri wala mbaya wewe. Huto unalaumu ndani. Huna hela, huna nini? Unataka kuongeza mke wa pili, wampa nini? Kahawa ya juzi imelala, kashata haina. Nidundulize dundulize nikununulie karanga upike kashata upeleke. Leo hii unaletea jenga la kusongeza mke wa pili. Wampa nini mke wa pili? Mahari yatolewa na nani mke wa pili? Au unataka uwape na nini tu tabu ndugu zako? Uanze kuhangaika. Mtoto wako mmoja tu umembeba mpeleka Sagara kwa mama yako. Leo huyo mke utamleaje? Huna hela, huna nini? Kweli jamani, jipu lisilokuuma halijakupata. Yaani kama sitokubali mke wa pili mume wangu. Talaka yangu utanipa, utanipa, utanipa. Nimesema utanipa talaka. Utake usitake. Kisa kuja kupeana na tabu na matatizo hapa. Kuonekana na la vizuri, kumbe mtoto wako si kizuri chochote zaidi ya tabu tu na matatizo yako humu ndani.
Isizidi sifungue, mimi ndo nakulisha. Nakulisha mimi wewe. Hela yako bwana wewe ukipata haijulikani unipeleka wapi. Sijui wapeleka wapi.
Yaani sijui hata nitaanzaje kumwambia mama kuhusu ujauzito. Aliniamini akanipa sifa kede kede kwamba ananiamini mimi ni mtulivu, na amenilipia hadi hela ya ada. Amejinyima kula kwa ajili yangu, anafanya kazi za watu majumbani kwa ajili yangu, nisome ili nije nimuokoe. Sijui nimefanya kitu gani jamani, tamaa hizi jamani. Mwanaume mwenyewe mwanafunzi mwenzangu hana hata chochote cha kunipa wala hatakuwa na msaada wowote kwa huyu mtoto. Nikisema nitoe nitahatarisha maisha yangu, naweza nikafa nikitoa hii mimba, na nikisema niiache nitatia aibu wazazi wangu, hasa mama yangu aliyekuwa akinipigania kila siku. Baba alikuwa hataki nisome shule nzuri, lakini mama alipambana mpaka nikasoma shule ambayo ilikuwa ni shule ya ndoto yangu. Sasa mimi ndio nilikuwa chanzo kikubwa cha kufanya ndogo zangu wasisomeshwe tena katika shule nzuri. Ee Mungu, naomba nisaidie nifanye.
Lala lala. Jauma. Jauma. Nani chaka wewe nitakupiga wewe. Mwanangu, mtoto nje na ng'ombe. Huyu jamani, jamani. Oh. Lala, lala, lala mama apike. Lala mwanangu. Joto, joto. Mwanangu. Mama apike. Wewe, wewe, apige mwanangu wewe, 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 toka wewe. Mama apike, mama apike. Mwanangu. Afunike, afunike mama Lala mwanangu Wewe, wewe, ataka chukue mwanangu. Mwanangu, mwanangu, wewe, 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 usije wewe. Maziwa, tafuta maziwa.
Mume wangu, unaamka kurupu unataka kuondoka. Hatujaongea chochote. Jana umerudi usiku mkubwa, hatukuweza kuongea kitu chochote. Jana umeondoka mume wangu, hujaacha hata 50. Je, ingekuwa sio vya akiba akiba ninavyoweka, watoto jana wangekula nini? Unapigiwa simu hupokei, maana yako ni nini? Afu unasema oh, kitu kidogo nakasirika. Hivi kuna mwanamke anavumilia shida hizi? Sidhani kama yupo dunia sasa hivi. Kazi hutaki nifanye, hela ya kula hutaki kuacha, unataka niishije? Sasa ninavyokuambia, wewe nenda kazini, ukirudi ukute mtu.
Dada, najua nakupendaga sana. Yaani bila wewe sijui hata ningekuwa wapi yani. Yaani Bimdashi anazingua, Bimdashi hanipendi. Ukimuomba hela kidogo anabwata, anabwata. Ananichukuliaje hivi? Eti anasema mimi maskini, mimi maskini, mimi nina hela, amechimbia huko. Na muonyeshe nina hela, nitamjengea gorofa hilo. Mpaka mwenyewe atashangaa. Yaani usihofu dada yangu, mwenyewe nitakujengea gorofa. Nitakujengea nini? Mimi hapa nitakujengea gorofa. Au madogo wako wapi? Ah, wanangu wamelala, kesho shule, ache walale bwana. Mama wao mimi nipo hoi hapa. Ila usihofu kama nini yani. Mimi kesho nitaletea la shule yani. Ila mwambie Bimdashi aache kuzingua, masa kuniambia mimi maskini aache. Mimi nina hela kwa ukweli.
Yaani bila wewe hapa, yaani mimi nisingefika hapa. Tatizo Bimdasha anazingua. Yaani nimemuomba buku tu kabwata kabwata. Yaani utasema nimemuomba 50,000. Eti ananiambia mimi maskini. Mimi maskini? Mimi sio maskini. Nina hela hivi. Tena kumuonyesha nitamjengea bonge moja la ghorofa. Hata nitakujengea dada yangu. Unajua nini? Wewe mpisi sana. Nitakujengea ghorofa kubwa. Nani atakujengea ghorofa? Mimi. Nani? Mimi. Hivi hao madogo wako wapi? Wamelala? Wacha walale, wapumzike. Kesho shule, usiwasumbue. Kesho nitawaletea hela ya shule, asijali wala nini. Wasimsikilize bibi.
Ah, changu changu changu, haya majibu sio yangu. Mimi sijakasirika. Nitaambia nini wazazi wangu mimi? Ah, wameniambia nipime. Hapana, sijafanya chochote, sijamiana. Inakuwaje? Niathiriki? Hapana, hapana, toka binti, toka.
Ehe, mwanaume umenitia nini? Maana njoo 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 natoka huko mpaka hapa, haya niambie umenitia nini? Maana ushi vitimbu. Zawadi, zawadi gani? Hebu nione hiyo zawadi. Mbona na nini bahasha yenyewe kana nyepesi na zawadi kweli? Eh? Hii bahasha umeitoa wapi? Hii bahasha umeitoa wapi? Umekuwa na bibi yako. Bibi yako anaweza kukupa hiyo zawadi uletee mimi kweli? Bibi yako mwenyewe kumjua simjui. Yaani niambie tu ukweli, la sio patachimbika. Unaweza ukanipeleka kwa alokupa hii bahasha? Aya, twende kwa bibi yako alokupa hii bahasha. Kabla unaminyana nao nini haya? Unagombana nao nini? Wewe nyamaza, hii kazi niachie mimi. Wewe sio juaje? Wanijelea wasome. Hapa kwenye kikao hamna usomi wala ujuaji. Wewe ndio unaleta hichi kikao. Unataka tu wapatane. Tutapatana kwa ajili tu jinsi tutapatana kweli? Kila mtu anidai anajua yeye. Mnatudharau kwa sababu Waswahili ndio sisi Waswahili Uswahilini pure, lakini sio namna hii. Eti mnang'ania nyumba iuzwe kila mtu aende anapoenda. Hii nyumba haitouzwa, hii nyumba ya ulisi. Anataka kuuza nyumba, ajenge ya kwake auze nyumba, lakini sio hii nyumba ya ulisi. Na hatuondoke twende popo, tutabanana hapa hapa. Kabla nishakwambia nyamaza, nyamaza, niachie mimi. Hawa mimi naweza mimi. Hata kusumbua, niachie mimi hapa. Mnajidai wasomi. Hata kama hatujasoma lakini hamwezi kutudhulumu. Mnataka mnang'ania muuze nyumba mtudhulumu, hela mchukue wenyewe, si mtupe hela ndogo ndogo tufe maskini. Sasa nakwambia hii, anataka kuuza nyumba ajenge yake auze. Umunde tunatana habari ambazo sizo. Tunadharauliana, hatuheshimiani. Eti kisa huyu kasoma, huyu hajasoma. Kusoma na kutokusoma ni wote ni ndugu. Kwa kama ni nyumba tuishi pamoja, kama kuuzwa haitouzwa. Ikishindikana kuuzwa, kila mtu aondoke, hii nyumba ibaki kama ilivyo.
Yaani jua kali, madanga siku hizi hamna. Yaani hata sijui tuseme vitu gani. Wewe yako wewe jana ulipata za mstari. Umepata mtoto Mwarabu. Watoto ngapi? Nauliza ndio tugawane. Mjini hapa elimu kwenyewe huko hali ngumu. Pesa yako ndio ule. Huna pesa hauli. Eh. Kweli. Acha bwana. Yaani hapa.